Magonjwa yasiyo ya kuambukizwa ni tatizo linalokuwa kwa kasi kubwa sana. Sisi wote ni mashahidi, babu zetu na bibi zetu kule nyuma haya magonjwa hawakuwa nayo, na ukiyafuatilia ni kwa sababu ya mabadiliko makubwa ya mfumo wa maisha na vyakula tunavyokula. Kwa mfano, zamani ilikuwa magonjwa yasiyo ya kuambukizwa kama magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, shinikizo la damu, tulikuwa tunategemea yawe ni magonjwa ya matajiri, kwa sababu wana magari, hawafanyi mazoezi, kila mahali wako na gari, wanakula vyakula vingi pengine vya mafuta na kadhalika. Lakini sasa hizi sio hivyo. Kutokana na uwepo wa usafiri wa bodaboda na bajaji, kila mmoja hafanyi mazoezi. Niliwaambia mahali pengine, sehemu pekee vyombo vyetu vya usafiri haviwezi kukufikisha ni chumba cha kulala. Kwa hiyo unakuta yale maisha yetu ya zamani ya kutembea na kuufanyisha mwili mazoezi yamepotea. Kwa hiyo ninakushukuru sana ulivyoligusia hili, kwa sababu huu ni wito kwetu sisi wote. Si swala la mimi na mwili mdogo au ni mnene au ni mwembamba, swala mwili wako uko unafanyishwa mazoezi kiasi gani. Hilo ndio jambo la msingi sana. Tafiti zinasema duniani kote watu wanaokufa kwa shambulio la moyo, yani heart attack, wanakufa kwa wingi zaidi siku ya Jumatatu saa 3 asubuhi. Hawafi weekend. Sasa watu wameenda mbali kufanya tafiti kwamba kwa nini. Imeonekana tena katika kazi mbalimbali tunazofanya, ziwe za kwetu binafsi au za kuajiriwa, ni 20% tu duniani ya watu wanafurahia kazi zao. Hawa 80 kama kungekuwa na njia nyingine wangeondoka kwenye hizo kazi wanazofanya. Lakini pia wamefuatilia watu wanaoishi miaka mingi, hasa wale wanaozidi miaka 100, kuona kitu kinachojitokeza kwao wengi. Imeonekana ni watu ambao hawatunzi mambo mioyoni mwao, ni watu waliojaa furaha. Sasa ukioanisha hapo utaona kwa nini wanakufa Jumatatu. Ina maana stress zile za kuwaza wiki yake mbele yake inamfanya anajikuta anadondoka. Na nyinyi mnafahamu mtu ukipokea taarifa mbaya, kwa wale wenye matatizo ya shinikizo la damu itapanda, kama ni vidonda vya tumbo vitalipuka na utasikia vibaya zaidi. Sasa nini tunataka kusema katika hili? Ni muhimu tufanye mazoezi, na tusifanye mazoezi kwa maana ya kutenga muda, unaweza usitekeleze, iwe ni sehemu ya mfumo wa maisha. Mgeni rasmi ameigusia hii na ni kitu muhimu sana. Nikienda kununua vitu mahali, kama kuna sehemu nyingine ya kufuata kingine, badala ya kwenda na gari, kwa nini nisitembee? Na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ndugu zetu wa NIMR tunawashukuru sana kutukutanisha, kwa sababu wanazungumza kuhusu afya zetu. Ukienda kwenye mifuko ya bima ya afya, 40% ya matatizo wanayoyalipia saizi ni magonjwa yasiyo ya kuambukizwa ambayo yanaepukika. Kwa hiyo niwaombe na mimi katika kumshukuru mgeni rasmi kwamba sisi wananchi tufuate yale aliyoyasema, tuyatekeleze, ikiwa ni pamoja na kuja kupima afya zetu, ili kama kuna tatizo ligundulike likiwa mapema, na mwisho wa siku tuweze kuwa na afya nzuri sana. Nikushukuru sana sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mgeni wetu rasmi, na nikitarajia kwamba utaendelea kutuhamasisha katika maeneo haya ili kwamba tuweze kuwa watekelezaji sasa wa matokeo ya hizi tafiti ambazo zinafanyika, na sisi wananchi tubadili mfumo wa maisha ili kuipunguzia pia serikali gharama kubwa ambayo inaingia katika matibabu ya magonjwa ambayo yanaweza kuepukika. Baada ya kusema hayo, nimalize kwa kusema asante sana, asante sana, na Mungu awabariki nyinyi wote. Asante sana.